Vidokezo sehemu tofauti tofauti. Fursa kipekee ni kuanza na mwenzangu Wanyama hapa tueleze mengi akiwa katika maeneo ya Uasin Gishu. Kwako Wanyama.
Naam, Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu vile ulimeweza kuwasema ni kwamba wale wafanyikazi wa posta wamejitokeza hii leo kuandamana. Wanasema kwamba wataweka mgomo wao kuanzia leo hadi siku ile ambayo watalipwa pesa zao. Takriban miezi 6 iliyopita wanasema hawajalipwa pesa zao, na wote wako hapa wamejitokeza, licha ya kwamba inanyesha hapa katika mji huu wa Eldoret, wote wako nje kusema kwamba lazima walipwe pesa zao. Niko na wasimamizi wao. Ndugu yangu, njoo hapa utuambie tatizo liko wapi, mbona mnaandamana leo, mmegoma?
Tatizo ni kuwa kwa muda wa miezi 5 wafanyikazi wa posta hawajalipwa mishahara, na si jambo la kawaida because sheria inasema hivi, you pay for the work done. So it's a bit abnormal kuwa sisi tumefanya kazi miezi 5, in fact we are doing the sixth one bila mshahara, na tumevumilia kwa muda, tumelalamika, tumefuata sheria tukitarajia kuwa mwajiri wetu atatusikiza, but along the way amechukulia kuwa sisi ni dhaifu na hatuna jambo tutafanya. So tumefika kiwango tukasema kama malilio haikusikizwa, sasa waje tutoe machozi, na tumekuja kwa Wakenya kusema mtuonee huruma, kama kuna jinsi mnaweza kuongea ujumbe ifikie serikali, because katibu wetu mkuu ambaye ni Okwaro ameaddress several meetings, several press meetings akiomba serikali, lakini nothing has come out of it. So sisi kama branch ya Eldoret, ni kuwakilisha kama katibu, tumesema wache tulie Kenya mzima, ndio labda Wakenya watuelewe. Tunapoongea sisi ni wafanyakazi wengi wetu hatujafanikiwa kupata manyumba ya kuishi, na hata ukipata nyumba hutabeba nyumba mahali unaenda, unakodi nyumba. Swali inatokea, unawezaje kulipa nyumba kama ulipo mshahara? To make it worse, 5 months, hata kama uko na landlord atakuvumilia, anaweza vumilia miezi 5. It's unfortunate. So tuko na watoto shuleni, sio chekechea, sio sekondari, sio colleges, wengi wako nyumbani. So tukashangaa, hii ni shirika ambaye ni ya serikali. Tulikuwa tunatarajia serikali iangalie posta kama shirika ambaye ina dhamini kwa njia yote. It's interesting that we have our competitors who are performing better than us. In fact, business nyingi imeenda kwa competitors wetu. You remember the other day wakati wa Huduma inaitwa nini, Mashujaa Day. Our competitor ndiye alikuwa anadeliver dawa, posta ikiwa kama shirika ya posta. So it begs questions than answers. Kwa nini serikali inanyanyasa sisi? Inatunyanyasa kwa sababu tuna accommodate Huduma ambaye ni wafanyikazi wa serikali sawa na sisi ambao tumeajiriwa na serikali, lakini Huduma walipo mshahara na walipi rent. As much as we can blame our management, but they don't have funds because when accommodate, they would be a tenant to pay us rent.
Huduma Center hawajawalipa muda gani?
Nafikiri tangu waingie hapo hawajalipa pesa chochote, na tunakaramia stima, tunakaramia maji sisi kama posta. So where do they expect us to get money to pay our salaries?
Unasema nyumba pia manyumbani mabibi wamewatoroka, nyumba zimebomoka.
Manyumba nyingi zimetorokwa. Ni licha tu Afrika hatuwezi tangaza mambo ya nyumbani. Wengi wetu mabibi wameenda.
Hata fees kulipa ni shida.
Imekuwa shida, watoto wako kwa nyumba.
Young families kama sisi ni shida kabisa.
Unasikia? In fact, what we are demanding ni mshahara, not even salary increment. Kama ingekuwa mshahara ya nyongezo tungesema si haki yetu. Bank tumedaiwa, tumechukua mikopo, hatujalipwa. Unakata kwa payslip lakini haikui remitted. So mtu wa bank badala ya kuandama employer anafuata nani? Employee. So we are wondering what formula. How can you pay a loan that you have already paid? Nasikia? So what we are saying is, we are not kind of begging. We are demanding to pay salary.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
So thank you.
Ndugu yangu, unaitwa nani kwa majina na matatizo yenu ni yapi?
Kwa majina naitwa Emmanuel. Mimi ni mfanyikazi wa posta hapa Eldoret na tuko na matatizo mingi. Kwanza, hii posta kulingana na kisheria Kwa kibunge, it is a state corporation, meaning it is part and parcel of the government. Na ninashindwa kwa nini shirika la serikali inatengwa, inawekwa nje. Ni kama saa zile uko na boma yako ya ng'ombe ama mbuzi and then umeshika mbuzi mmoja umemfungia nje. Naomba rais wetu wa Kenya na kupitia Mr. Owalo ambaye ni CS, tafadhali angalia posta, tafadhali angalia malilio ya postal, wafanyikazi wa posta.
Naam.
Number two.
Umesema kwamba kuna wenye ambao wameandikwa na hamjui wanatoka wapi, ni wale ambao ni wa matajiri tu.
Yes, kuna wale wenye hivi karibuni for the last one year or 2 years kumekuwa na unfairness in employing staff. Ukijaribu kuulizia wanasema succession planning. On matter succession planning, ukijaribu kuchunguza ndani ndani huko utakuta these children wenye wanaandikwa ni watoto wa top managers, starting from the CEO, maybe ministries wameleta watoto yao, the CEO. Recently, every month we receive employees, new employees. Some of us, we are training these children wakiwa junior officers. For example,
Naam. Naam, ukimalizia tu, hatuna muda, ukimalizia tu.
Nikimalizia ningesema the management of post office wanafaa kuremit all statutory deductions, number one. Number two, tunafaa kukuwa na scheme of health scheme. Sisi tukiwa wagonjwa tunashindwa pahali pa kwenda. Mama mboga ndio huyo anatuandama. Ukienda kwa manyumba tunaandamwa. Lastly, sisi kama vijana wenye tumeandikwa hivi karibuni, very soon mtatupata hatuna familia, hata hatujui tunaweza kutana na divorce letters kwa corridor, we sign for them.
Naam. Okay. Asante sana. Asante sana Rashid, ni maswala ambayo kweli ni ya kufedhehesha kwa wafanyikazi hawa wa posta. Wanasema kwamba wameumia kwa muda mrefu na wamevumilia kwa muda mrefu. Hapa nyuma yetu ndio ofisi yao, na pia wanasema kwamba Huduma Center ambayo ndio mada ya leo, wanasema kwamba wamewapea jumba hili ambalo ni kubwa, lakini hawajaweza kulipa pengine kodi ya nyumba hii takriban shilingi bilioni 2 kufikia sasa, na wanasema kwamba hayo pengine ni maswala tu baadhi ambayo yanachangia wao kukosa pesa ya wao kulipwa mishahara. Rashid.
Naam, shukran sana ndugu yangu Wanyama. Bila shaka tutakuwa tunayazungumza mengi baadaye na mgeni wetu katika siku ya leo, lakini tukielekea moja kwa moja alipo mwenzangu.